So, good morning, good afternoon, good evening, bla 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 bla, nimewamiss. So I'm coming. Ukiona mama yangu amenyamaza hivyo, huenda akikuja anakuja na mazuri. So sitalisa ni kwa ubaya, but I'm coming yo. I'm coming. Road to 1 million. By the way, nimependa sana. Niliambia watu wa subscribe na ndio tunakimbia. Tuko 18.2. Yani 1000 118,000 and 2 and 200. Jamani, hiyo hesabu jamani. Hesabu na hii ilikuwa inashinda watu. Yeah, so guys, good morning, good afternoon, wherever you are. My name is Irene Nekesa31. If you new here, Mama Yao is the best. In kitchen, wapi, kila mahali mama yao anakuanga the best. Yeah. So kama unahitaji msichana wa kazi, yani house manager, unatafuta tu mama yao. Kama unataka maupishi mautamu, chakula tamu, unatafuta Irene Nekesa 31. Kama unataka uniambie mtoto wako anakula chakula aina gani ndio ameanza kukula, niulize, I'm the best. Kama unataka pale advert yako iende, mama yao is the best. So guys, remember, hapa leo tuko kitchen. Happy Sabbath watu wangu wenye wameenda church leo kama mimi, mama yao, happy Sabbath, happy day, happy day, happy Sabbath. Si tumeshafunga siku yetu, so kesho ni kulala kulala, venye nyinyi mlikuwa mnalala leo. So guys, thank you so much. Tunashukuru Mungu pia ametuongoza, ametulinda, ametupea uhai, so ndio maana tuko na smile. Yeah, so ni mimi tu niko leo na ka some homa kidogo, but hiyo si issue. Sometimes watu wanakonjekanga mpaka unasikia hapana, lakini Mungu akikuweka uhai, sema thank you. Wiki ikianza, ikiisha, mwaka ikianza, kama utaenda hosi, piga magoti na uambie Mungu wangu asanti, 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 kwa sababu si kawaida. Mimi nasema ni kwa neema ya Mungu. So guys, leo niko kitchen hapa, nimesikia tu by the way, nimeacha nikwambie, mimi nimesunguka hii mwezi ama sijui niseme last month, kutoka last month this month nimesunguka mpaka hata kwa hii nyumba sipikani. Hata sijui kama hii fridge imeshaoshwa. Bado Joshua hajaosha, ulimwagilia supu, haina kitu, haina chakula. Kwa sababu nini? Mama yao sijapika, nimekuwa ni mtu wa kuenda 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 kuenda. So but nikienda hivyo najuanga Mungu na yako sawa. So leo tunapika chapati. Watu wanasema Irene, tunasahau recipe. Na wapi simuende tu msearch Irene Nekesa 31. Akasema ati, hapana, hiyo video umepika kitambo, so imepotea. Asi ati imepotea, unaisearch sana. So ndio nikasema acha leo niwapikie tu chapati. Napika some chapati like 10 chapati ama 15. Tuko watu wawili tu peke yake. Hatuko watatu. Tuko wawili. Wawili. Joshua useme hi. Sema. So, yeah, na watu wanauliza recipe kawaida chapati, ukitaka kula chapati tamu. Unajua kuna watu wanasemanga oh, chapati ya malenge, chapati ya nini. But wacha nikwambie, the end of the day hiyo chapati hainanga uhai. Unapikanga hiyo chapati immediately na mnakula na inaisha, kwa sababu kesho yake inakuwa imetesti vingine. Chapati ya malenge kwanza, ukipata mtu ameweka malenge mingi, yani inatakanga tu chakula unakula sasa. Kesho ukikula kuna venye ina taste. So chapati inakuanga chapati ni unga. Sijui kama mmenipata. Najua kuna mtu amenielewa anasema yes Irene. So hii chapati hata ukiipika, hata ukikaa nayo for 5 days itakuwa chapati na ina taste chapati. Very sweet chapati. So leo tuko na unga yetu tumeweka. Alafu utamu wa chapati ni sukari na chumvi. Unapatanga mtu ananiambia Irene, mi yangu niwekee chapati ni chumvi mingi, mwingine anasema niwekee sukari mingi, depending na venye mtu anapenda. But kwangu mimi I like sugar. Si ati ikue mingi, but salt ikue mbali, nini ikue juu. Kwa sababu hiyo chapati tena kama unataka kunywa nayo chai, inakuwa tamu. Lakini mimi sipendangi chumvi ikue too much kwa chapati, inakuwa ni kama unakunywa maji na ORS na chai. So I don't like that. Watu wenye wanapikia chapati wanajuanga nini taste yangu. I like chapati. So salt lazima uweke pia depending na unga yenye tumeweka. Alafu pia tuko na kashuge, sukari yani. So sukari pia tutaweka depending na venye tuko na unga yetu. Yeah, so tumemaliza hapo, tuifunge sukari yetu isimwagike. Sasa hii uchumi iko juu, naifunga vizuri. So alafu nikasema secret ya kupika chapati ni maji gani? Maji moto. Hii maji imechemuka na iko moto kabisa, si ati ni warm, maji imechemuka. So tunaweka hivyo maji moto, alafu niko na kamwiko kangu. Before that naweka mafuta kidogo tu. Acha ni mafuta, unajua siku hizi uchumi iko juu, mpaka mafuta imepanda bei na hivi changa huku ndani. So Tunaweka tu some kamafuta kidogo. Yeah, so tukishamaliza hivyo tunaanza kukoroga. Maji moto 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 moto. Lakini make sure usiweke maji mingi ipite unga, kwa sababu hii nayo inakuanga moto mpaka ikipita utamwaga unga mfuko ya kwanza, ya pili, ya tatu. Utapika chapati ya jirani mzima, kijiji mzima. So you make sure you be careful, be careful. Koroga na hiyo nini hii kimwiko, tukishamaliza hivyo, alafu una nini na mkono. So ukiona ichashika vizuri, unaweka maji baridi kidogo kwa sababu ni hot. Alafu kumbuka hii maji venye hii unga venye imechomwa na hiyo maji, tumeweka maji moto, hii unga inakuanga kama imeiva. So chapati yako utaichoma tu kidogo. Sijui kama mmeni understand. So ni hot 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 hot. Alafu nakwambia unacheza na unga kwa sababu usipocheza sana maji utapikia kijiji ya rainbow mzima. Nitapika chapati alafu nianze kusimama hapo Thika Road niseme kila mtu chapati moja moja. Yeah, so tunaifinya alafu ikue laini. Una make sure unga ya chapati inafanga ikue laini. Saa, angalia unga yetu imekuwa laini. Unga ya chapati lazima ikuwe laini, soft. Unaona, usikandekande tu unga in 1 minute umemaliza. Lazima uifinye ikuwe fine. Unga inafaa ikuwe fine. Unapatanga unga ingine mtu akikanda iko na uto madundo. So you make sure unaipress. Unaifinya ni kama venye unakanyakanga hiyo matope ya kutengeneza pot. Inakuwa fine. So ndio hiyo. Unaona kaunga ketu kanakaa fine, alafu karai yangu angalia. Alafu sijavaa apron, sijachimwakia unga. Mtu mwingine akienda kupika chapo, hata jirani watajua, kitaki, hata nyumba yenyewe itajua wanapika chapo. So angalia kaunga ketu kako very fine. So tunakafunikia hapo for like 1 hour. Tukimaliza tunarudi back. Ah, kwani Joshua wewe au niambii umefika hapa? So chapati yetu, alafu unga yetu imekaa na imekuna, iko soft. Angalia, iko very soft. Unaona? Naona hiyo unga na venye inakaa, yaani imekaa alafu imerelax. Tuchapo tumesema tu lakini 15 Joshua ni chapo mingi. So guys, tunaanza kuiroll. Angalau hapa service ndio walituwekea kidogo. Walinipimia na walijua mimi ni chef chef, alafu wananipimia nyumba ndogo. But kodo inatusaidia tupate nyumba kubwa in Jesus name. Si mimi sema amen.
Amen.
Amen. So kaunga kitu ndio yako, unaona venye tunakaa poa. Poles tuzuri, tu smart. So tuweke hapo. Alafu tuko na rolling stick yetu. Alafu tuko na unga hapa. So tunaweka kaunga. Ehe, unaona hiyo unga venye ime relax. So mimi nafanyanga hivi, nikipaka mafuta nakata, ninasipanga hapo. Alafu nikimaliza tena na roll ile ya kufold. Lakini chapati acha niwaambie. Wenye wanasemanga ati rolling, ati layers, ati bla bla. Haimati. Chapati hata ikue Mount Elgon, ikue Mount Kenya, ikiwe Mount Kilimanjaro, cha muhimu chapati ikuwe nini? Soft. Kwa sababu unasapata mtu amepika chapati ya laini ama ile ya rolling, ile ya nini inaitwanga aje? Lakini ni ngumu. Hata unaona hiyo unga venye inaipeleka. Very soft. Very soft. Unaona? Chapati hata kama itakaa shape gani, cha muhimu ikuwe soft. So unapaka mafuta yako vizuri. Tuweka hapa mafuta yetu isimwagike. Alafu unafanya nini? Unaipaka hivyo. Ukishaipaka hivyo unaikata kulingana na shape, size. Kwani hii kitu yangu ina slide. So ikiwa hivyo naikunja hivyo, nikimaliza nitarudia ingine. Hata si nitaonyesha tu, si mko hapo. So una make sure unatukunja. Isikuwe kubwa na isikuwe ndogo. Ndio at least ukipika upike tule tuembamba. So unairoli hivyo. Alafu ukimaliza tutaroli ya pili. So tunatupanga hapo hivyo.
Ndio inakuwa na layers yenye watu wanataka. Watu wanataka chapati ya layers. Halafu ni soft kwa sababu ya hiyo maji moto. So inasaidianga sana chapati kukua nini, kukua soft. So tunaanza kuroll chapati twetu. Chapati, chapati, chapati. Woi Mungu nisaidie. Acha nikwambie, sisi tulikuwa tunakula hii chapo mwaka ya 1996. Tulikuwa tunakula chapati Christmas. Sasa hii na chapati tunapika asubuhi, jioni, asubuhi nini mchana. Hey, acha nikwambie, sijui kama nyinyi mlikuwa hapo. Sijui kama nyinyi mlikuwa hapo. Chapati na mandazi tulikuwa tunakula Jamhuri Day, tunakula Christmas 25, alafu Boxing Day mnamalizia ile miguu ya kuku ile makucha, kwa sababu jana mlikuwa mnakula tu ma nini ma nini hii. Alafu sasa kesho yake ndio mnakula hizi. Kwi, kwi, kwi. Yeah, alafu mpaka tarehe 1 tena wanapikako kanyama. Wakimaliza hivyo, sahau. So chapati.
Na Valentine's.
Valentine's iko wapi, Joshua? Valentine's tulikuwa tunajua ukiwa ushago unajua Valentine's ni nini? My friend, sasa mtu wa Valentine's ati uende uambie bwana wa ukwe ushago Bungoma umwambie ati Valentine's, atakushangaa, atashindwa wewe na ngoma. Eh? Kichwa chako ni mzuri. Yeah, so hapa moto yetu imekuwa moto vizuri, pani yetu iko very fine. So tunapaka kama mafuta kidogo ndio nini yetu isiungue, isishike chini. Yeah, so ndio hiyo chapati, chapati pa chapati ni. Ay, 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 ay. Ehe, rolling, rolling. Unaweka tu kaunga. Haki nakumbukanga nikikuja Nairobi hata kuroli hii unga ilikuwa ngumu. Saa hii mimi ndio mpika chapati. Imagine kushika mti nilikuwa nashika hivi. Saa hii kuna mtu ananiambianga, "Irene, you are the best. Nataka chicken wings, chicken curry, nataka chapati, nataka mandazi." So guys, kasapa ketu kanaiva hapa, alafu pia tuko na some beans hapa, njahe. Ni kamoto kameiva. Alafu pia tuko na cabbage ilikuwa hapa, tulikula nayo lunch ikabaki. So we have food. Tukimaliza tu hivi, naambia my son Joshua, sit down. Ah, kwani hii mafuta nimepaka imeshika side, imeshika mpaka inaiva. Na ilikuwa ya kuweka tu lakini kaichoma vizuri. Sawa. So chapati imeanza kuiva, very soft. Oh lolo, oh lolo, oh lolo. Oh. Ay, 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 ay. Acha nikuambie, ukipika chapati hata ufanye nini lazima uchomeke. So hizi mikono imechomeka mpaka imezoea. Alafu kumbuka tukikanda unga tuliweka tumafuta kidogo. Alafu tumeroll tumeweka unga. Tumeroll ya pili tumeweka mafuta, sorry. So hapa ni unafaa kupaka mafuta. Kwa chapo usiweke mafuta, hata ukikula unafinya hiyo chapati inatokea mafuta. Inashinda mtu kukula, alafu si vizuri for healthy, you must tupaka. Unapaka tu kama mafuta. Usiweke mafuta ikuwe mob. Mpaka ukikula chapati unaipress hivi inamwagika mafuta. Si kwangu. Mafuta ni kidogo tu. Ndio maana mimi sinonangi siku hizi. Inanipunguzanga kila siku. Yeah, so chapati ndio hiyo. Wacha iive alafu ikue soft. Ehe, so chapati is now ready. Chapati is now ready. Chapati jamani, chapati inakuanga tamu ukikula, lakini kupika iko na kazi. Chapati kanakuanga kamoto, so una make sure unakafinya side kanaiva vizuri. Kanaiva, kanaiva, kanakuwa sweet sweet. So mafuta nilisema unapaka tu. So guys, chapati yetu iko ready. Ni kupakua, kupakua, alafu tufanye nini? Tukule. Ehe, hiyo ni ya mwisho. Yeah, chapati ni soft. By the way, yani wacha nikwambie. Hata unasapi ona vile inakatika by the way. Very soft. Chakaive vizuri. Chapati unapika. Unapika tu chapati. Chapati unapika, unapika tu chapati. Ehe. Ehe, so finally tumeshamaliza stew nini chapati yetu, stew iko ready. So ni kupakua chini tukule guys. Umeona recipe?
Recipe na nimeona chapati ni soft. So remember to share, to subscribe, to like and to comment. Na mcomment maneno matamu matamu. Alafu kusubscribe. Ukimaliza tu kuwatch hivi video tu, pap, unafanya nini? Unafanya subscribe. Yeah. So I love you guys. Thank you. Bye.